Mapema leo taarifa inatufikia kuhusu tukio la mauaji ya kikatili mtaani Kasarani jijini Nairobi. Kubisha tunafika eneo hilo nyuma ya duka la ujumla la TRM. Katika orofa hii kuna mwili wa msichana wa umri wa makamu ambao umetambuliwa hapa. Mwili ulitambuliwa na msimamizi wa jengo hili mapema ukiwa umefungwa kwenye karatasi la kubebea uchafu, kurundikwa kama uchafu na kutupwa kama takataka. Polisi kufika waliofungua mwili na kukutana na tukio la kutamausha. Mwili wa msichana ulikuwa ndani mwa karatasi hili na ulikuwa umekatwakatwa vipande kuanzia kwa mikono, miguu na kichwa.
Nikifika hapo chini nikapata paper bag zimekuwa wrapped. Zikiwa wrapped, nikishika nikasikia ni kama mwili, ikabidi nipigie mwenye amekodesha nyumba.
Kichwa cha msichana huyo kilikuwa hakipo.
Kichwa hakuna. Miguu zote mbili zimekatwa, ziko kando kando, then from here to hapa hizo zimewekwa kwa juala moja, mguu moja side moja, side moja.
Mwili ulikatwa kwa kutumia msumeno.
Nimeweka kwa paper bag ya black, then imefungwa na curtain ya white.
Polisi wakaarifu huenda muuaji alitumwa auwe msichana huyo na apeleke kichwa kwa aliyemtuma kuhusika mauaji, au iwe alienda na kichwa cha marehemu kufanyia nini. Uchunguzi wetu kabaini msichana alifika katika chumba hiki cha kukodi cha Airbnb akiwa na mwanamume fulani jana mwendo wa saa 10 za alasiri. Hii ni kwa mujibu wa picha za CCTV ambazo polisi wanachunguza. Tunaelezwa na mwenye duka hili la Julie Mini Supermarket kuwa mwanamume aliyekuwa na msichana huyo alifika hapo baada ya kuongea na mwenye chumba hicho cha Airbnb. Baada ya kuelewana na mwenye chumba, mume huyo alitumwa kwenye duka hili akachukue funguo za chumba hapo. Mshukiwa alikataa kutuma pesa kwa mwenye chumba akitumia M-Pesa, akidai simu yake ilikuwa na shida na akaelezwa awache pesa katika duka hili alipopewa funguo. Mwenye chumba alidai muuaji alitoa nambari yake kwenye mtandao na kumpigia simu kutaka chumba cha kukodi cha Airbnb. Alilipa chumba chenyewe shilingi 2000 kufanya mapenzi na msichana huyo kisha kumuua kikatili. Polisi wamemtia mbaroni mwenye chumba hicho cha Airbnb na anafaa kuwaeleza polisi ni kwa nini hakuchukua taarifa muhimu kuhusu mteja wake. Baada ya kulipa chumba, mwanaume huyo alikutana na jirani wa chumba hicho akiingia kwenye chumba alichokuwa amekikodi. Hii hapa sauti ya jirani aliyemwona muuaji.
So mimi nikifunga mlango kuangalia my left side kuna hiyo nyumba, tukaangalia na huyu jamaa pia alikuwa anafunga mlango, alikuwa amevaa miwani, ako na ndevu na kofia black. So tukiangaliana alikuwa amebeba, I think ni pombe kwa nini, kwa bahasha. Ni vile nilimwona mimi nikiteremka.
Na alikuwa mtu mkubwa, mdogo, ni mtu unaweza kumbuka ukimwona?
Mtu nikimwona hivi sura naweza muona, alikuwa kijana, alikuwa mkubwa, si mrefu sana, si mdark, chocolate kiasi kiasi.
Kitu kama hii ikifanyika, next time we'll take action against that person. Tumeelewana?
Polisi wanatoa onyo kali kwa wamiliki wa vyumba vya Airbnb kuanza kuweka picha za CCTV kuepuka matukio kama haya. Vilevile wenye biashara hiyo wanatakiwa kuwa na rekodi kamili ya wateja wao, ikiwemo kitambulisho na hata kuwa na walinzi wa kusimamia biashara. Wasichana nao wanaombwa kutojihusisha kimapenzi kiholela na watu wasiowajua.
Hakuna siku utaruhusiwa kuruhusu mtu aingie ndani bila kuchukua details zake in person. Sawa sawa? Lazima uchukue details za watu wote wa usiku. Lazima, it's a must.
Polisi waliutoa mwili na kuufikisha katika hifadhi ya maiti ya City, huku uchunguzi ukianzishwa kutafuta mshukiwa wa mauaji ambaye ametoroka. Uchunguzi unahusu kuchukua alama za vidole ili kutambua msichana aliyeuawa. Simu ya msichana haikupatikana pia. Viatu vyake na nywele vilikuwa vimefichwa eneo hili. Udadisi wetu ukabaini mshukiwa alimchinjia msichana huyo kwenye bafu, kuufunga mwili wake vizuri akitumia malazi pamoja na karatasi ili kuutupa, na akaosha bafu na chumba hicho kuwachanganya polisi wasijue kuhusu mauaji. Cha kustaajabisha, hakuna aliyesikia vurugu wakati wa tukio. Polisi wanadai huenda msichana alipewa dawa za kulewesha. Polisi pia hawajui msukumo wa mauaji. Ni katika chumba hichi ambapo maafisa wa polisi wamekuwa wakiendesha shughuli za uchunguzi, na kwa sasa chumba chenyewe kimesalia eneo la tukio, huku uchunguzi wa polisi ukiendelea kubaini nini kilijiri. Franklin Wallah, K24, saa 1.